Bazee ba Bukavu, amtakaliaka kusema seti wazalendo banakuya Fizi Bubembe bongo. Mwe nabo mkamate responsabilité. Bale benye mnazala ni bajene na banaweza wakakamata arme. Haiko beni ndo batekaliaka seti balenda ku masomo kusoma na betu ndo baliingiaka mukisoda ama wakiingiaka mukizalendo. Hakuna mwene anazalaka watu juu ya kuingia mkizalendo huku. Sie bote tulizaliwa. Mwe nabo bale ba garçons bene muko nabo mnasikia sasa banateseka banateseka nini? Mubasensibiliser bamfate Foka Mike abo nabo baingie. Bazalendo bakwe ba mingi. Foka Mike apigane na Yakutumba naye apigane huku. Haiko kila siku mnatuambia Bubembe Bubembe. Mlikuya kuweka nani mwanamke mwenye anakuwaga anazala bazalendo huku? Mulimweka mwenye anazalaka bazalendo huku? Si ni bajene sawa wengine tu. Munashindwa kugombola mugini yenu, mulipiga makelele wakati waliingia, mkawafurahia, mkasema sasa mutaki mfuyo, mnataka raha. Si ni raha ile ni mko nayo ya Bayomba.
Ni hatari sana ndugu zangu. Ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Yaani batu wa Uvira tunashukuru sana kabisa kwa uhimizaji wenu ambao mmeendelea kuhimiza watu wa Bukavu na kuwaambia ya kwamba okay, ni lazima wakutanane na Foka Mike huko yulu, baende bajiorozeshe pamoja nao waje wagomboe Bukavu. Lakini tunapasha kujua kitu kimoya. Eske mubale bazalendo benye biko Uvira hamuna mubatu ya Bukavu? Wala tuseme hivi, kule kwenye Foka Mike iko, si kuko batu ya Bukavu? Bo, kule ngambo ya Fizi, kwenye bale ba Maimai ya Fizi, munasema ba Fizi biko na bazalendo ya Fizi biko, hamuna mubatu ya Bukavu? Eske uko sûr kama bale bazalendo bote benye biko Uvira ni ba Uvira tu? Ile ni maulizo yangu na kuuliza wewe mzalendo ambaye unasema Bukavu, batu ababuje, ba Bukavu, bajene banajiacha faible, ndiyo tunaitika, lakini tunapasha tuseme na shie vizuri sana. Shie bote tuko bazalendo. Mwenye iko kuvita na mwenye haiko kuvita ni mzalendo. Unajua, tusilete politique mu vita. Mu vita inalomba kwanza kitu inaitwa umoja na masikilizano. Hapana politiki. Politiki tuiachie ba Bitakwira na Vital Kamerhe be bananza pigana majiwe saa hii. Vital Kamerhe na Bitakwira bananza ambiana mubaya. Juu Bitakwira alisema yeye anapasha kugomboa Bukavu pamoja na wazalendo wa Uvira. Lakini ile yenye naye alisema hakusema bien, alipasha sema pamoja na wazalendo. Puisque hakuna bazalendo ya Uvira, bazalendo ya Fizi, bazalendo ya Mwenga, bazalendo ya wapi na ya wapi. Ile ma groupe groupe ya bafasi fulani tulitoka hivi, ile ni ubaguzi. Mais shie bote, wandugu wote, wapendwa wote, wote ni wazalendo. Hii njo uchambuzi wetu wa siku ya leo. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari original. Donc, nataka tuchambue, nataka tuongee, tuchambue kabisa mambo ya siku ya leo kabisa, tuambiane ukweli. Leo ni tariki 23 mwezi wa 3 mwaka 2025. Thème yetu inasema hatupendi ubaguzi mu bazalendo, shie bote tuko wazalendo. Ile njo thème yetu yenye tunataka ongelea yako leo, lakini haitatuzuia tusiseme kwenye tunafika kwa habari za vita na tusiseme kwenye tunafika kwa habari ingine yote ambayo inakuwa. Yaani nikwambie tu kama tutachambua, lakini tutasema na kwenye tunatoka na kwenye tuko na vita inafikia wapi kwa muda huu ambao tuko tunaongea pamoja na nyie. Tukianzia katika barua ambayo M23 inaandika yo peke, inasema ya kwamba inalomba cessez-le-feu, sababu imepigwa kabisa huku ngambo za Walikale. Sasa inalomba cessez-le-feu, na inalomba kwamba inatoka mu Walikale immédiatement. Ne? Lakini ukiangalia mzuri, hawatoke mu Walikale, lakini banapigwa mu Walikale. Abezi andika sisi tunapigwa mu Walikale. Banasema tunatoka, tunaacha kwa hiari Walikale. Bongo. Hii haiko kweli.
Awaache wanapigwa Walikale. Donc balizania kama bataingia tu Mwalikale na banaikala banarenye gisi banataka. Sasa force aérienne ya FARDC na force terrestre biliingia bikapiga kabisa, aérienne limwanga, terrestre lishuka na kufyeka adui mzuri sana. Na hapa niko nakwambia kama aérodrome ya huko yote inakuwa ni mashimo mashimo. Maana yake nini? Walikuwa wamezunguruka ile aérodrome, wamesha kutangaza kwamba wamekamata aérodrome. Sasa wakatia hedikota yabo kuwa pale kwa aérodrome, njo aérodrome yote banaisambua, FARDC inasambua pale kote juu basipatake tena na gisi ya kusema kwamba batashusha ndege bapate munition, hata hélicoptère haiwezi tena shuka, maana ile mashimu zinatoboka toboka pale zinapima au moins 10 mètres kushuka, 10 mètres kushuka kabisa. Unaona kama aérodrome ya huko Kalehe yote inabomoka kabisa. Walikale plutôt, hapana Kalehe, ni Walikale. Donc ni kusema bake banaibomola Walikale yote, sai iko bunga, vumbi ndio iko naruka, sio kama mushaona kuma réseaux sociaux, kuma video mbalimbali ambazo zimetolewa huko na huko za Walikale, na selon source yetu kule natuambia kama walishaanza kutoka, walikimbia mpori ya Mbala. Tunaibisha bisema sana. Donc walikimbia mpori, na kule mpori kwenye wako wanajikuta tu wanakufa. Jana wazalendo walienda kuwatafuta tafuta, wakakutana mamaiti zilikuliwa, zilikuliwa. Sa abayayua nyama gani yenye iko nakula, lakini hii inaonekana kama ni chui ilienda na bakulakula mule mpori Mumbala kwenye balienda, balikutanana na machui zikaanza kubakula kula ako. Donc ni kusema bengine inawezekana biko tu mpori kule na bengine balirudia nyuma sana. Donc mpaka inabidi barudie nyuma sana, bafike mpaka ngambo za Rutshuru. Antuka hii ni kitu moya mzuri sana. Mi mwenye atanipigiaka Kanyabayonga, mwenye atanipigia Kanyabayonga anatosha ile force yabo yenye nakuwaka Kanyabayonga, ndampatiaka omwe kabisa mkono na mimi nampatia mai ya shukurani. Juu hii Kanyabayonga njo centre yabo, sorry, sorry, njo centre militaire yabo. Donc ni kusema hapa Kanyabayonga hapa njo kwenye banatia kabisa nguvu yabo yote. Donc ile ma renforcement yote militaire nini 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 iko hapa Kanyabayonga. Depuis tu baba bapigane bakakamata Kanyabayonga, balitiaka pale force yabo, atele ma armes yote yenye bana twala huku na huku banaendaka ndio weka kuistocker kule Kanyabayonga. Donc unaona kama nele magari balikamataka hapa Goma yote bashakebeba kule ngambo za Kanyabayonga. Donc unaona kama biko banapenda ile Kanyabayonga njo centre yenye balivoter kusema kwamba itakuwa njo centre ya base arrière yabo. Uko unaona juu ya nini? Pale Kanyabayonga unapata kwenda Kirumba mzuri sana, unapata kuingia Walikale mzuri sana, unapita unaingia Mweso mzuri sana, Kiwanja mzuri sana, Masisi mzuri sana. Donc mtu mwenye iko Kanyabayonga iko sa vile iko katikati ya mamingini mingi sana ambayo inazunguruka ile nafasi. Donc unaona kama ukikuwa Kanyabayonga unaweza renforcer mzuri sana bila shaka Walikale. Unaweza renforcer Kirumba, unaweza renforcer Rwindi, unaweza renforcer Mweso, Kichanga na Masisi. Même Rutshuru unaweza kuirenforcer mzuri sana puisque pale iko sa vile ni katikati ya mingini mingi sana, wandugu wapendwa. Hapa ndiyo kwa maana mwenye atapigaka hii force yenye iko hapa Kanyabayonga atakuwa anaweza kabisa na kumaliza M23 mzuri sana. Donc ni kusema kwa leo, kwa sasa, Kanyabayonga njo centre militaire yabo. Donc centre, hapana centre formation, njo centre militaire, centre de base. Donc ni kusema pa njo kuko base arrière.
Ile mabunagana baangaliake hata kule tena sasa. Bunagana kukwake tena basoda. Bunagana kuko njo batu kama ngapi banachungaka pale kudwani. Bale be banafanyaka tu ile mataxe pale kudwani, ni badouanier njo tunaweza baita. Bunagana akukwake tena basoda. Hii mimi nawaambia ni kweli. Bunagana kuko bajene kama bangapi benye balikamatiwaka, wanasema awa njo batakuwa barondo, ile rondo ile bale ba sécuritaire na abo mchana ubaonake, busiku njo unaonaka biko banatembea na mafimbo. Alors unaona kama Bunagana hakuna ke basoda, na hii maparties ingine yote kule kote hakuna bapiki, hakuna basoda. Donc ni kusema inchi ishazichunga yo peke. Na sasa kuko njo bale ba chef, kama ba chef ya nini, ba chef ya macollectivité, ba bourgmestre baenda na tiliatiliwa kule, ba bourgmestre baenda na tiliwatiliwa kule. Juu ya nini? Juu ya kuangalia gisi gani banaweza intimider batu ase biko na batu, kumbe habana ke batu. Sasa bale ba bourgmestre njo baenda najitilia batu wenye batafanya sécurité mu maquartier, mule maquartier wenye biko ndani. So unaona kama ndio vile vitu binashimama kwa muda huu ambao tuko tunaongea. Maanake ni kusema FARDC ikianza faya mwele maparties ya Rutshuru, Masisi, inaweza réussir, ikianzia kule mangambo ya Bunagana, inapata force, inakuya nayo kama vile tunabo balikuyaka hapa kabisa, banaweza weza na kukamata mingini yote kwa urahisi sana, tena kubapiga mzuri sana. Juu hapa bakikia ni ngambo ya Bunagana, FARDC ikichomokea ngambo ile mangambo ya Bunagana kule inakuya kabisa, abatakimbilia Uganda, abatakimbilia fasi, ni kubakamatia mu Goma. Juu Rwanda nayo peut-être haizi bapatia njia, wala inaweza bapatia njia, na njo pale juu nayo inaweza ogopa kusema nikibapatia ba njia bataniingilia huku, na njo inakuwa tena faya moya ya nguvu sana. Unaona kama déjà pale kuko vitu ambayo inabidi kuangalia mzuri. Sasa hapa inabidi kuanzia nabo kule kule kwenye balianziaka, unakuya nabo kabisa, kukia nabo mbamba na bango, mbamba na bango, mpaka gisi Goma itakuwa libérée. Na Goma iko très facile kuilibérer kwa wakati hii, lakini bakimaliza miezi 6 Goma yakuwa libérée, sidhani kama bitakuwa tena urahisi kwa wakati hii ambayo kabisa njala inabaua huku. Njala inabaua huku, mimi nakwambia njala. Soda iko natembea na bunduki, unadhani ataanguka. Donc njala ishabaua kabisa. Kwa gisi leo bananza kuingia kila mulango, kila mulango inatosha 10 000 francs. Kila mulango inatosha 10 000 francs huku Goma. Sasa sijue kama kule Bukavu nako biko aye, mais nilisikia se kila mlango Bukavu itakuwa inatosha kama 5000, je ne sais pas. Kama nabo ni 10 000, je ne sais pas, mais unaona kama vitu binenda na kuwa mubaya sana kungambo ya M23. Alors biko banajiuliza hii makuta yote iko inaenda wapi? Hii makuta hakuna kwenye iko inaenda, makuta iko nauza maarmes, na inasaidia bale ba petits benye biko mu M23 kupata chakula juu njala inabaua. Kuko petit moya alitaka kufia na njala mugari, mais batu bakampatia. Ni petit ya kukuwa na bunduki, mais iko sa mwenye alitoroka, iko sa mwenye alitatoroka, sasa akaingia mubisi, njo kufika mubisi, akalemba vya danger. Batu wakasema mtu atatukufia humu, banamuuliza nini, anawaambia ni njala. Banamuuliza unatoka wapi? Akawaambia, njo bakampicha picha mbio mbio mukarestaurant pale, bisi muzima balijikaza hata bashimame, en même temps akawaambia kama mie niko napenda sasa nitoke mwa hivi vitu juu balinibebaka kungufu. Njo bakampicha mukarestaurant pale, bisi muzima nekamuchunga pale. Hii njo solidarité congolais, vraiment hapa ni kitu ya mzuri sana. Balipita na muuzia chakula, akakula mbio mbio pale, alipokula ale bisi ikaendelea tena, na hivi hatuye kama balimbeba wapi, kama biko haye mpaka saa hii. Lakini petit alitaka kufia mubisi hapa Goma. Alikuwa anatokea kule ngambo za Sake. Unaona njala, njala njo inataka waua huku. Mimi nakwambia ndugu yangu, mes frères et sœurs, muombee batoto yenu wenye balijiunga na M23, juu mimi nakwambia njala inataka bauya huku. Njo mimi ndeza sema vile, puisque kuko watu wengine wenye habakwake na akili, balienda jiunga na M23. Sasa mukujiunga na ile M23, njala inataka babomolea huku.
Njala inataka babomole. Mimi nakwambia crise, njala banakwambia kama na ini semaine biko wanapase bila hata kutia ndazi mukinywa. Alors unajikutana na njo maana unakutana bakikukutana bakikunasa mwa ile busiku, e bwana, iko sawa vile unakutana na maleopard zinakunasa juu ya njala, banakuonyesha kama njala inabapiga mbaya. Donc ile njo kitu ambayo kabisa inakuwa hapa mu ville ya Bukavu, ya nani, ya Goma. Je ne sais pas Bukavu nako inawezekana vitu kama na hii biko vinaonekana, sababu wote wako wanatembelea katika sauti yao. Alors wanataka kufia hapa na njala, wandugu wapendwa. Wandugu wapendwa, tunataka kuingilia katika mada yetu ya leo ambayo inasema ya kwamba hatutaki ubaguzi mubazalendo. Shie bote tuko wazalendo. Donc ni kusema sababu gani nasema haya maneno ambayo inasema hatutaki ubaguzi? Kuna watu ambao wako wanaleta madiscours de haine, discours zenye zinakuwa sa vile zinataka bagua batu. Unataka kuonyesha kama sa vile kilima yenu njo inafanya nguvu sana. Mina amini hivi na mi najua hivi kama kubazalendo kote muko amo Bamushi, Barega, Banyindu, Bandande, Bakusu, Baunde, Bazibaziba, banani, shie bote tunaconstituer kitu wanaita uzalendo. Tunaconstituer mukitu kinaitwa uzalendo. Uzalendo haiko parti politique. Muzalendo haiko ministre, haiko bourgmestre. Muzalendo ni mpiganaji wa kiraia ambaye amesirika na kuona nchi yake inaharibika, wa baba na wamama, watoto na wadada wamebakwa, wamekufa. Ile njo inaitwa uzalendo ama muzalendo. Muzalendo ni mtu ambaye amejitoa kimwili, roho na nafsi kupigania nchi yake. Haiko vitu ya kutupiana kabumbu. Juu hakuna mwenye aliambia mtu aseme oh, kuya uingie mbuzalendo kwa nguvu. Kila mtu alikuwa anatoka kwake kunyumba kwabo na anaenda analaga bakwabo, anaambia mimi nenda pigania kwanza nchi. Na hii ndio kitu ya lazima. Sasa batu ya Bukavu, mwenye naye anajisikia kuona kama anateseka sana, ni lazima apande tu aende aonana na wazalendo, na hapa atakuwa kabisa mtu ambaye anakia pigania nchi yake, na itakuwa succès kuona uko jeune garçon wa Bukavu na unaingia na wewe muuzalendo na unakuwa kabisa ukipigania nchi yako. Hapa tutapata sauti ya mkubwa sana ya kutafuta gisi gani Bukavu itakuwa libérée. Mais kama bagarçon ya Bukavu abiko mu bazalendo, unafikiri kama bale Bavira, bagarçon ya Uvira wala bagarçon ya Fizi batakuwa na ile shauku ya kusema kwamba bakuye Bukavu? Inabidi na shie sauti yetu, Foka Mike, Maeshe na wengine, tunataka Mungu awasaidie, mutie nguvu comme les jeunes ya Bukavu. Tunataka kabisa hivi vyote biishe, vitu vya nini, vya ubaguzi. Hakuna basoda ya Uvira, hakuna basoda ya Bukavu, shie bote tuko wazalendo. Na atuchunge mafasi yetu tu kwenye tulizaliwa, hapana. Yakutumba haiko wa Uvira, Yakutumba haiko tu wa Fizi, Yakutumba ni wa Kongo mzima mpaka Kinshasa. Donc ni kusema kama batu ya Kinshasa nabo bakiweza, bakuye nabo. Kama batu ya Lubumbashi bakiweza, bakuye. Kama batu ya wapi, ya Kasai bakuye, shie bote tuconstituer uzalendo wetu, na itakuwa mzuri sana, na hii M23 itakuwa délogée mafasi yote kwenye biko. Donc ni kusema abana nguvu, non, non. Shie njo tunabapatiaka nguvu, mais abo abana nguvu. Nikikwambia kama abana nguvu, hawezi nisikia. Nguvu yenye tunawapatia ni ile wakati ambapo unasikia tu ase banakuya na njo unakimbia. Mais ukifanya résistance, résistance, unawafungia njia zote zenye banaweza kupata ako mamunitions, hakuna kitu yenye banaweza fanya. Ni kukimbia nabo, wanakimbiaka, ni batu biko na mwili na damu na nyama, na mabunduki yenye biko nayo, na nyie muko nayo, na watu wote wako nayo. Sasa inabidi kufanya nini? Kuelewana na kujua Kitu gani tunaweza tukafanye ili kwamba Bukavu, Goma na pengine popote kukuwe libéré na kurudie mikono ya leta. Pili, hatupiganie mutu, hatuko tunapigania Tshisekedi. Hakuna mwenye napigania Tshisekedi hapa. Tshisekedi niko napigana mavita zake za mwake munyumba na za pembeni.